Habari, habari, naitwa John Andrew Nyantori, afisa habari UTASA. Leo nimekuja Tongji na lengo la kuja Tongji ni kuongea kidogo na mwenyekiti Mheshimiwa Jafari kuhusu mambo ya uchaguzi, na ni unajua Jumamosi na general elections. Kwa hiyo niko hapa kuongea na mwenyekiti Jafari ambao tutamuona muda si mrefu. Karibuni, jumuika na mimi kuangalia kinachoendelea. Habari tena. Kama alivyojitambulisha awali, naitwa afisa habari UTASA 2018-19. Leo nimekuja Tongji kuonana na mwenyekiti ambaye anaenda kustaafu muda wake, ndugu Jafari. Tazungumza naye mawili matatu. Habari ndugu mkuu.
Salama John, afisa habari, habari yako?
Salama salama kabisa.
Kwa majina anaitwa Jafar Rajab Seif, mwenyekiti wa UTASA wa mwaka 2018-19, ninayemaliza muda wangu na mwenyekiti wa kasi na viwango. Naam.
Sasa tungependa tupate brief kidogo kutoka kwako, yale ambayo umepanga kuongea na yale ya uchaguzi ambayo huenda yatakuja mwishoni.
Kama kawaida nataka kutoa salamu kwanza za kuambia wana UTASA kwa ujumla kama ilivyo kawaida yetu. Kwanza UTASA mpaka muda huu unavyoongea hapa, UTASA iko salama salimini, katiba yetu ipo safi, mfuko wa UTASA wa jumuiya uko safi na wanajumuiya kwa ujumla wana afya safi kabisa. Kwa hiyo wamejiandaa nafikiri kwa asilimia zinazotakikana ili kuface jukumu kubwa la uchaguzi. Naam.
Huhisi kama unawaacha wanajumuiya wako kwamba itakushusha nyuma kiasi fulani?
Hapana.
Manake pia najua kuna majonzi, wapo wanaosikitika kwamba unaondoka, lakini kuna wale ambao wanafurahia pia unaondoka. Sasa wewe uko kwenye saidi gani?
Actually unajua mimi nimekuja hapa toka 2014 mwezi wa pili. Kwa hiyo nimeshuhudia uongozi wa aina tofauti tofauti, viongozi wanakuja wanaondoka, viongozi wanakuja wanaondoka. Toka 2014 nilimkuta Mtaki akiwa kiongozi, baadaye akafuatia Masanja, baadaye akaja Salim, baadaye akaja Nyakila na hatimaye mimi. Kwa hiyo utaona tunapokezana vijiti, ni mwendo wa kupokezana vijiti, unaachia na wengine waongoze. Kwa upande wangu nilikuwa na machache tu ya kuweza kuongea hapa. Kwanza ni kuwashukuru viongozi wangu, viongozi wa serikali hii 2018-19 kwa kazi ambayo tumejitolea kuifanya. Sio kazi ndogo kwa sababu hata hao ni wanafunzi tu actually. So ni kujitolea. Kama mtu ana kipaji, anaonyesha kipaji chake kwamba mimi ni kiongozi, naweza nikasimamia hili, mimi naweza kuwa afisa habari, mimi naweza kuwa mshika fedha, mimi naweza kuwa afya. Tukasaidizana kusukuma gurudumu hili mpaka hapa ilipofikia. Sio jambo dogo. Naam, baada ya viongozi wangu wa serikali kuu, pia wawakilishi wamekuwa kwa kweli kiunganishi kikubwa sana kiasi kwamba wametusaidia lojistiki mbalimbali, kupokea wanafunzi vyuoni, kuwapa taarifa wanafunzi wanaokuja, matatizo mbalimbali, changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wawakilishi ni kiungo muhimu sana katika uongozi wa aina yoyote. Wawakilishi ni kiungo muhimu sana kati ya UTASA na wanautasa wenyewe. Naam.
Kabla tujaendelea mbele, naomba niulize kwamba kila chuo huwa mnatoa wawakilishi na vipi huwa mnachagua vipi wawakilishi?
Mara zote vyuo ndo vinachagua mwakilishi, afu ndo vinapeleka kwenye serikali kwamba jamani, mwaka huu Tonji mwakilishi wetu ni huyu hapa. Kwa hiyo huyu ni kiunganishi kati ya Tonji na UTASA. UDA vile vile, DIDA vile vile, HAST vile vile. Kwa hiyo wao ndo wanachagua mwakilishi. Naam. Na shukrani zingine nizitoe kwa wanautasa kwa ujumla. Kwa kweli kipindi naingia madarakani niliahidi kwamba nitakachokifanya ni kuunganisha wanautasa. Ukishawaunganisha wanautasa, wao wenyewe wanaweza wakafanya mambo makubwa kuliko mtu anavyoweza kufikiria. Naam, utaona, utashuhudia kwenye mashindano ya AFCON wanautasa walijiorganize wenyewe nje ya mfuko wetu wa UTASA, wao wenyewe wakajiorganize wakachangia zaidi ya milioni 3 kama sikosei, kama sio milioni 4 zilifika.
Wacha.
Naam. Kwa hiyo ukiwaunganisha watu, wao wenyewe ndio wanaweza kufanya mambo yao makubwa zaidi. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo niliingia nalo, niliwaambia jamani, mimi nitakachokifanya ni kuwaunganisha watu, alafu nyinyi wenyewe mtatenda mambo makubwa. Na kweli wamefanya hivyo. Mara nyingi tunataja mafanikio alafu changamoto zinakuwa kama wale wanaokuja sasa waone namna wanaweza wakazitatua kwa namna moja ama nyingine. Naam, katika mafanikio naweza nikasema kuna sekta Tatu tumefanya vizuri zaidi. Na zingine zimefanya vizuri, lakini sekta tatu hizi zimefanya vizuri zaidi. Sekta ya habari ambayo inaongozwa na mwenyewe John.
Nashukuru.
Habari wetu, mmefanya vizuri sana, mmetutangaza UTASA China, nje ya China na nyumbani kwa ujumla. Mpaka juzi ulifanya interview Jembe na Jembe pale nini FM.
Naam.
Hongera sana, hongera.
Nashukuru sana mkuu.
Sekta ya michezo. Kiukweli sekta ya michezo imefanya vizuri kuliko miaka yote ambayo mimi nimekuwepo hapa China toka 2014. Ya mwenyekiti wake Nabil akiwa na wasaidizi wake kina Gerard, kina Zahoro, kina Chibura wamefanya vizuri sana kwenye sekta ya michezo. Upande wa Bongo Queen, upande wa Bongo Team tumepata makombe, tumepata heshima, mialiko ya hapa na pale, kwa sababu tumeonyesha sio tu mpira, tumeonyesha mshikamano, tumeonyesha nidhamu, tumeonyesha kwamba kweli tunaweza kushindana, we deserve this. Yeah. Kwa hilo nitoe pongezi kwenye sekta ya michezo. Sekta ya afya kuna pointi ambazo zinatuunganisha kama jumuiya. Kwenye sekta ya afya nakumbuka kabisa kipindi tunamuuguza dada yetu Lucy, kipindi tunamuuguza Abraham pale Huashi, kipindi tunamuuguza Josephine. Kwa hiyo tuna kwenye matatizo makubwa kama haya, lakini bado watu wanakaa chini, zinaandaliwa ratiba, timetable, nani analala, nani anakuja na matunda, nani anabeba juisi. Ni mambo ambayo yanaiunganisha UTASA, yanaleta picha hata kwa wale ambao sio wana UTASA au jumuiya zingine kwamba Tanzania wanafanya kazi nzuri sana, Tanzania wanafanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunaigwa, sisi ni mfano wa kuigwa, naweza nikasema hivyo. Naam, kwa hiyo kuna sekta zingine kama sekta ya katiba na sheria na sekta zingine wamejitahidi kufanya, lakini hizi tatu wamefanya vizuri zaidi na wanastahili pongezi. Jambo lingine ambalo naweza nikaliongezea hapa ni mahusiano ya UTASA na TASAFIC, mahusiano ya UTASA na ubalozi, mahusiano ya UTASA na jumuiya zingine. Kwa kweli tumepush kwa kiasi fulani kutoka pale ambapo nilikuta UTASA mpaka hapa napokwenda kuiacha, si haba. Tumejitahidi, hatuwezi kusema tulikuwa 100%, lakini tumefanya kazi kubwa sana. Tumefanya kazi kubwa sana. Tunajulikana TASAFIC, tunajulikana ubalozini, hata utaona mahusiano yetu. Inaweza ikatokea tatizo kwenye jumuiya nyingine, lakini UTASA tunaambiwa jamani, jambo hili likoje? Kwa hiyo sisi tunakuwa kama vile chanzo kikuu cha habari hapa China. Naam. Na kingine, kabla sijaongea jambo la mwisho, naweza nikatoa shukurani au recognition kwa watu ambao kwa kweli hawafungamani na upande wowote. Wao wanajali UTASA kwanza, mambo mengine baadaye.
Naam.
Kwanza kabisa ni afisa habari wangu John Nyantoli ambaye nimekuona kila sehemu, kama wangu mwenyekiti Bijawadi anajitahidi. Utaona tulikwenda Hasti akasisitiza mambo ya michezo, mambo ya Bongo Queen maskini. Utaona kwenye mvua, kwenye jua kali, tunakwenda viwanjani, tuna mitihani, tuna masomo, lakini bado mtu anajitoa kwa hali na mali. Kuna wahamasishaji ambao unaweza usione potential yao, hawaonekani sana kwenye page zetu kubwa kubwa, lakini wanafanya kazi kubwa sana. Hawa ni akina Jidi yule wa Ubuyu, Ushiladu sijui Ubuyu Jidi, na kuna Boika. Hawa watu hata kipindi kile cha Afcon unaona wanachangisha, wanavaa uhusika, wanavaa zile beji, wanavaa zile tulikuwa tunalipia nini zile QR code, wanachangisha kwa ajili ya UTASA. Nini lengo? Watu waje pale, tufanye michezo, tufurahie, tupate chakula. Siku moja mdogo wangu Kibua, hawa wadhamini wa Haujin hawa, Kibua alinifuata akaniambia, blaza, kuwakusanya watu wote hawa kwa ajili tu ya michezo na nini sio jambo dogo. Kwa hiyo jitahidi tuende vizuri kwa style hii tunayoenda. Na kweli tukaenda vile, unaona watu wanachanga pesa zao, wanaleta, tunatumia kwenye chakula, tunatumia kwenye maji na wachezaji wetu, tunajibanabana, tunapata nauli kusafirisha wengine. Lakini hiyo yote ni kwamba tulete UTASA pamoja kupitia michezo, huenda tukapata jambo zuri zaidi. Na nimeshuhudia watu walikuwa hawasalimiani, hawatumiani message, lakini kupitia michezo wamekaa pamoja, wakaongea, wakamaliza tofauti zao.
Kiufupi tunasema michezo imewaleta watu pamoja.
Naam, michezo imeleta watu pamoja. Naam,
Na tofauti na michezo kuna kingine ambacho huenda labda kimeleta watu pamoja tofauti na michezo.
Tofauti na michezo ni kama nitarudi nyuma pale kwenye swala la afya, kwamba ameugua ndugu yetu, amelazwa pale zaidi ya mwezi mmoja, tumekaa chini, kila chuo ratiba ikafuatwa, leo wanalala Usti, kesho wanalala Dida, jamani mimi wa mbali sana, Udawa nakuja Tonji, hivyo rotation ilikuwepo. Kwa hiyo unaona kabisa watu kumbe wanashirikiana kwa ajili ya Utanzania wao, wanashirikiana kwa ajili ya UTASA yao. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana naweza kujivunia kwa kweli.
Sasa Jumamosi hii ndo wanasema kiwake kinuke, au kinuke kiwake. Unaelewa? Sasa Jumamosi hii tunakuwa na uchaguzi. Kwanza kabisa swali la kwanza naomba nikuulize kwanza alafu utajibu baadaye. Kwanza, unajisikiaje kuachia kijiti? Swali la kwanza. Swali la pili, Vipi, je, mmemwandaa mtu? Maanake ya mambo pia sio ya kurupuka, ni kuenda labda mmemwandaa au kuna mtu mlikuwa mnategemea atakuwa mwenyekiti kuchukua kijiti na vitu kama hivyo. Swala la tatu, je, uongozi utakaokuja unauonaje? Maanake kiukweli mmefanya mambo mengi ambayo yanaonekana. Je, uongozi unaokuja utaweza kufanya mambo ambayo mmeyafanya?
Kiukweli nianze na swali la kwanza. Mimi najisikia faraja, naondoka madarakani kwa amani na upendo, na wanaokuja nawapokea. Kwa hiyo mimi nakuwa kama backup tena. Kwa hiyo watakuwa jamani, hapa mlifanyaje? Kwa hiyo unapata uwezo wa kuwasaidia, upesi wa kuwasaidia. Kwa hiyo tayari mimi ni legendary kwenye mambo ya uongozi. Unawasaidia connection, unawasaidia mawasiliano, unawasaidia jamani, barua zinaandikwa hivi, kitu kinafanywa hivi, sherehe tunafanya hivi, balozi anapokelewa hivi. So huo ni uzoefu ambao tutawaachia ambao wanaokuja. Nipo tayari kuachia kijiti kwa sababu na mimi niliachiwa, asingekubali kuniachia yule wa kwanza. So na mimi labda ninge feel guilt, lakini nilipokezwa, niliachiwa kijiti na Engineer Nyakila, akaniambia kijana, haya kazi hapa. Tukaendelea tu alipoishia na sisi tumeendeleza kwa utaratibu ule ule. Ukweli katika mambo ya uongozi ya UTASA kuna ethics za uongozi. Hatutegemei kiongozi wa UTASA kumkuta club labda amelewa mpaka amedondoka amejisahau, labda tumkute kiongozi wa UTASA labda ameenda vyuo fulani kupigana, wanapigania labda tuseme wanawake au wanapigania sintofahamu zingine. No. Ethics za viongozi wa UTASA toka UTASA ilivyo Kwa hiyo mtu akijiona ana fit kuwa kwamba anaweza kuwa na nidhamu ile ya kuheshimu watu waliomchagua.
zinajulikana.
Maana hapa mwenye elimu ndogo kabisa ana degree, anatafuta degree bachelor huyo. Mwenye elimu ndogo kabisa, na wapo wenye doctorate, wapo wenye PhD, wapo wenye master. So unapoheshimiwa kuwaongoza watu wa aina hii, kwanza jiheshimu mwenyewe, unajiheshimu mwenyewe ili watu wakuheshimu. Naam, kwa hiyo viongozi wa UTASA wanapikwa kulingana na mchakato mzima wa UTASA kuanzia uongozi uliopita, uongozi uliopo, katiba, mienendo yetu sisi viongozi ambao tumemaliza muda wetu kama vile kina Mtaki huwa tunalifaa kule nyuma. So unaona picha kabisa kwamba ni nani anafaa kuwa kiongozi wa UTASA. Lazima awe na nidhamu. Hatuandai mtu, lakini mtu atajiandaa mwenyewe kulingana na tulivyo sisi. Yeah, naam.
Ujumbe nimepokea sasa hivi hapa.
Naam.
Kuna mtu ananiuliza, anasema vipi mashirikiano yako na viongozi waliopita, na je, uko tayari kuwapa ushirikiano viongozi wanaokuja?
Naam, actual viongozi waliopita ndio wamenishape mpaka kuwa hivi nilivyo leo. Kuna kipindi unapata changamoto, unapandwa na munkar, lakini unapandwa na jaziba, lakini viongozi wanakuambia kiongozi, katika hili mfanye hivi, rekebisheni hapa, hili liacheni lipite, hili muwe wavumilivu. Ya, kwa hiyo viongozi waliopita nimelifaa sana kwao, kina Dr. Mayala, wazee wangu wale wamenisisitiza. Kuna sehemu ukifanya vizuri unaona tu ujumbe jioni, I say umefanya kazi nzuri sana, kwa hiyo unajua kwamba hapa ulipatia. Ukifanya likaenda fyongo, wanakusubiria baadaye, wanakuambia mwenyekiti, kwenye hili na hili inabidi urekebishe, ongee na vijana wako. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana. Kama kuna viongozi vijana, labda niseme ugeni wa ofisi, labda walijiona ni wakubwa sana kuliko UTASA. Hapana, sisi viongozi hatuwezi kuwa wakubwa kuliko UTASA. UTASA ni kubwa na itaendelea kuwepo.
Kuna kitu kingine cha kuongezea kabla tujamalizia?
Kabla tujamaliza, kitu cha kuongezea ni kwamba wana UTASA waje wachague UTASA yao, wana UTASA waje waamue ni uelekeo upi wa UTASA yao wanataka iende. Wana UTASA kusiwepo na vyuo kujibagua, vyuo kujifanya inferior. Hapana, hii UTASA ni ya wote. UTASA sio ya Tonje peke yao, UTASA sio ya Hasti peke yao, UTASA sio ya Dida peke yao. Hapana. Udaa, Jahan, Usti, tupate mchanganyiko, ile chemistry iwepo ya mchanganyiko, tupate mawazo ya kutoka kila chuo, kila mtu ahisi kwamba awe involved kwenye UTASA kweli. Kwa hiyo hapo tutakuwa tunajenga UTASA imara. Naam, na hakika tutakuwa tunajenga UTASA imara.
Basi ni kushukuru kwa muda wako. Tuwashukuru pia UTASA Media Group kwa kuwa pamoja na sisi, maana kupitia UTASA hii 2018-19 tumepata UTASA Media Group. Kwa hiyo tuwashukuru pia kwa sababu leo tunaruka pia. Ya, tunashukuru pia kwa support yenu. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Asante sana.
Shukrani sana Bwana John Nyantoli. Mimi naingia kustaafu rasmi baada ya uchaguzi, tutawakabidhi vijana makablasha na nini. Tuingie kwenye kustaafu, tuingie kwenye kushauri sasa tunapoomba ushauri. Kwa hiyo tunapoasa tu ni kwamba wafanye mazuri ya UTASA ambayo tumeyafanya. Kama kuna baya la UTASA au ambalo hatukupatia sana, waachane nalo, wachukue yale mema tuliyofanya ndani ya UTASA ili tuweze kujenga UTASA.
Asante sana mkuu.
Karibuni sana, karibuni sana.
Nilikuwa naye mwenyekiti wa UTASA 2018-19 ndugu Jafari, na tumeongea kidogo masuala mawili matatu kuhusiana na uchaguzi, changamoto na kila kinachoendelea.
La pale nyuma. Kwa tunashukuru kwa uongozi ambao umepita na tujiandae pia na uchaguzi. Mimi ni John Andrew Nyantori, afisa habari WUTASA na team leader wa WUTASA Media Group. Kwa hiyo tunashukuru sana WUTASA Media Group kwa kuendelea kuwa na sisi. Nawashukuru sana, asanteni sana na ninawatakia siku njema.